Akizungumza na wafugaji wa kanda ya Ziwa ambao baadhi yao mifugo yao imekamatwa, Waziri Maghembe amesema ni kweli wafugaji hawana maeneo ya kuchunga, lakini hakuna mwananchi atakayevumilia ukame na uharibifu wa mazingira unaoweza kutokea kutokana na kuacha hifadhi za misitu zikitumika bila utaratibu.
Tuwaruhusu wafugaji mwezi Aprili huu, tuwaruhusu wafugaji mwezi Mei huu unaokuja, lakini mpaka tarehe 15 mwezi wa 6 wawe wameondoka huko kwenye hifadhi. Hii itawapa muda kuandaa na kupokea maeneo ambayo yatakuwa yametolewa na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ili kupunguza wasiwasi ambao watu wanao, na wahifadhi msiwasumbue wakati wanajiandaa kuondoa mifugo yao.
Aidha, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amesema tayari wizara yake imeanza mchakato wa kutenga maeneo maalum ya ufugaji ili kuondoa migogoro iliyopo. Pia amewataka maafisa wanyamapori kuwa na utu wanapokamata mifugo, tofauti na taarifa wanazozipata ya kuwa kuna baadhi ya maafisa hao huzipiga ng'ombe risasi wanaposhindwa kuelewana na wafugaji.
Kamati zetu za ardhi, maafisa wetu wa ardhi, nendeni katika maeneo ya watu wetu kuweza kusaidia kamati zile za ardhi, wakishapendekeza ni wapi patakuwa malisho, waweze kutenga malisho ya mifugo hiyo. Lakini kwa mifugo, kwa makundi makubwa ya mifugo ambayo hayawezi yakakaa kwenye vijiji, hilo tumeelekeza kamati zetu za ulinzi na usalama kukaa kuangalia maeneo ambayo yanaweza yakawa na hadhi kama zile za ranchi tunazozisema, yaweze kuwekwa maalum kwa ajili ya mifugo.